Hauna kitu yako. Wewe ni mali ya serikali. Siku ile umezaliwa ulipewa birth certificate, ni ya serikali, sio yako. Baadaye ukapewa ID, ni ya serikali, sio yako. Afterward mtu akikufa anafanya nini? Anarudisha ID kwa sababu sio yake, inarudishwa na marelative, ni ya serikali. Wewe sio wewe. 90% ni watu wengine, 10% ni wewe. Kama umeolewa, bwanako anakutaka, mke wako anakutaka, officer, that is mkubwa kwa kazi anakutaka. Huwezi lala useme siendi kazi, hadi siendi kulima. Tunakutaka pale. Kama wewe ni wewe, si ukae baraka na usiende kufanya kazi. Ukiwa kwa barabara huwezi ukapitia right, lazima upitie left. Na ukipitisha 8 unashikwa. Sababu barabara sio yako na gari sio yako na mwili sio wako. Kila kitu ni ya Mungu. That's why the law is there for you to obey. That's why mtoto anakuhitaji, hata mama anakuhitaji usiku na mchana. Lazima umbalance. Huwezi sema mimi ni mimi, wewe sio wewe. 90% ni wengine, 10% ndio wewe. Na kama wewe ni wewe, kwa nini unarudi baraka kukula? Hebu jaribu kukosa kukula hiyo mroko, tutakufuta uende nyumbani. Kwa sababu you cannot control yourself. You are controlled by system. Kama ni foleni, lazima uende kwa wakati ule unastahili, sio wakati wako. Kama umechumbiwa sasa, lazima upeane masaa yako kwa mwenye amekuchumbia. Na wakati mtaoana, lazima upeane mwili wako kwa mwenye amekuoa. Wewe sio wewe. Na Biblia inasema msinyimane. Kwa hivyo huwezi nyima mwenzako, sababu wewe sio wewe. Wewe ni yeye na yeye ni wewe. Na hamwezi mkalala kila wakati kwa kitanda. Lazima uoge na uende job. Usipoenda job unafutwa. Na ukitembea kwa barabara hautatembelea mahali unataka, unatembelea kwa pedestrian walk. Huwezi tembelea mahali unataka. Ukitembelea mahali unataka unashikwa. Unawekwa adabu, ndio uelewe wewe sio wewe. Ndio ujue hujui, ndio ujue hujui. Hallelujah. Salimia aliye karibu nawe, mwambie nitakuheshimu sana. 90% of your life is not yours, it's others. Hallelujah. It is hard truth, but truth nonetheless, that God sometimes asks us to accept suffering for the sake of others. Even as we are blessed by the suffering of others who made many sacrifices for things to we are enjoying. Hallelujah. Lakini nyakati hizi wanarika wanataka pesa za haraka sana. Gambling, unaona? Sport pesa, unaona? Ehe, ingine inaitwaje? Illuminati, pesa za haraka. Anything that come easy will go easy. Tattoo, Tatua, I don't know hiyo. Pesa za haraka hakuna mahali zinakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hataki kuchoka. Lazima uchoke. Paulo anasema mwenye afanyi kazi asikule, na mwenye anakula afanye kazi. Simple. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema kwa mikono yetu tutabarikiwa. Kuna watu hawezi wakaosha kanisa na wanataka kuolewa. Utaolewa na nani? Kama kwanza unashindwa kujicontrol, unalala mpaka saa 2 ndio unakuja church. Ati kwa sababu ulikuwa kesha mpaka saa 8. What does that mean? Where is the connection between kuchelewa na kuwa kesha? Kama sio uvivu na uzembe. What do you mean? Juzi nikiwa Korea niliambiwa all the students wale wa high school, na hizi simu mnatumia na si wao wameunda na Japan. Hao ndio wameunda. Wewe unagonga masaa 7. Umetoka hapa saa 8 na saa 10 huwezi kuwa hapa. Nongwe kabisa. Haleluya! Sema roho ya uzembe. Usiambie mtu ni wewe. Jiambie, sema roho ya uzembe. Wacha kuangalia mwenzako. Angalia mbele. Sema roho ya uzembe. Kuanzia sasa nimekukataa katika jina la Yesu. Watu mpaka wakikaa wanasahau walikaa, mpaka mtu akwambia amuka tunaenda.
Wengine wakikaa wanasahau walikaa, hata wanajisahau, wanastahili watengeneze nguo mzuri. Dada amekaa na kinakaa tu hivi. Ulisahau. That is laziness. Kijerumani tunasema beating the cloth. Pika nguo. That is direct translation. Kama wewe ni dada, hapana tembea bila leso, unless kichwa yako ni abnormal. Naweza tembelewa na wageni anytime. That will help you. Number 2, kama wewe ni dada wa hii kanisa ama kanisa ingine, wewe kuwa na leso ndio ukikaa unaiwekelea hapa. Wacha onyesha watu mambo mengine. Wacha confuse pastor na akihubiri hapo. Yes, kuwa na leso. You are not lazy. Kama wewe ni dada na una kioo pia, you are not normal. Lazima ukuwe na kioo kama simu yako haina kamera. Sijui ni kamera ama ni Hallelujah. Maisha niwekee moto. Tembea bila uzembe. Kuna wadada wengine siwezi nikawatuma because I know watatake 20 minutes. Kuna wengine nitaita watatake 3 minutes kuenda mahali wamefika. Wewe unasema wandugu wananiuliza wananiacha. Na umeishi ukiomba, ukienda kufunga, unaenda Katoroni, uenda Heaven's Gates, unaenda kufunga, lakini wewe siosha kanisa. Achana na mambo ya kufunga na ukule na ukuje fanya kazi kwa mikono yako kwa kanisa, utapata mchumba. Kuna baraka zingine asikuji kwa kuomba, ni kwa kufanya kazi kwa mkono. Hallelujah church.
Amen.
Yes, in our suffering we learn that our life are not about us. Joseph was not purified and prepared for his moment simply for his own sake, but even more for the sake of others. God has led Joseph through to prepare him to help save others. God did not simply prepare him to be a big cheese. God did not prepare him for his glorious leadership, for his own sake, but for the sake of others. One of the lessons that we learn from the life of Joseph's story is this: our life is interconnected with many other members of the body of Christ, all of whom are precious and important to God. Let us discern our connection. Hallelujah, church.
Amen.
You know, one day, one teacher was teaching catering in QQ. You can post that. Huyu afande anaweza kusahau na huyu serviceman. Tenda mema, nenda zako. One of the lessons that we learn is that our life is interconnected. Yani interconnection. Unaona connection imefanyika mpaka mtu anaenda State House kutokana na junior. In our suffering we learn that our life are not ours. Joseph had predicted 7 years of plenty to be followed by 7 years of famine. Hence, under Joseph's direction during the years of plenty, grain was stored in abundance. So abundance was the harvest that with the grain stored, not only was Egypt saved from the famine, but also many neighbors, the neighboring land, they came for this food. In a twist, Joseph's brother came to Egypt seeking food. These are the brothers who had sold him. To his anxious brothers who recognized him fear for their lives, Joseph reassured them by saying, "You intended to do it for evil, but God intended to do it for good." Even when your senior does something and then one day you find that you have been blessed. When he comes in your office, now is he anashangaa wewe ndio kwa hiyo ofisi mpaka unaona analia. Unamwambia, "What you did, afande, sir, you intended for evil, but God had intended it for good. That's why I'm here to help you." Hapana fanyiwa mabaya na mtu akupate ukiwa officer, ukiwa mtu mkubwa, ukiwa CEO, na umwambie, "Unakumbuka vile ulinifanyia? Toka hapa, sikupei kazi." Kuna mtu mmoja alifuta kijana. Baada ya kufuta huyu kijana alilia sana. Na kijana akaenda. Wakati ukafika akaitwa interview. Akaenda akaajiriwa kazi kubwa sana na akawa manager na CEO. Then mwenye alimfuta kijana yake akaenda kutafuta kazi. Na akaenda akapata huyo CEO. Akamwangalia, akamwambia majina yake. Akajua huyu baba yake ni yule alinifuta kazi.
Akamwambia kazi nimekupea, but report with your father. Alipokuja na baba yake, akaambia kijana, nenda kwa secretary ungojee waiting. Baba akamwambia, sijui kama unanikumbuka. Anasema ni kama nakumbuka sura. Unajua huwezi kumbuka, ni miaka mingi, 10 years back. Akasema huyu ni yule kijana ulimfuta, unakumbuka ile wakati ulinifuta? Akaanguka akacollapse. Immediately akaita secretary. This is real. It was real. Akaita secretary na kijana wakamchukua akalaswa. Unajua ukiwa CEO kuna nyumba yako ya kurelax. Wakati alipoamka akamkalisha pamoja na baba yake. Akamwambia hii sio kwa ubaya, baba yako alinifuta wakati fulani. And that's why watu wote nilikataa kuwapea kazi, nikakupea hiyo kazi. Hili ukiajiriwa, saidia watu wa Mungu, usiwafute ovyo ovyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ni Mungu. Chunga wale watu unaishi na wao. Ukiongoza, ukiwa kiongozi, jua uko na watu unaongoza. Waongoze wao kadri na mapenzi ya Mungu. Ukiwa mkubwa, usifute watu ovyo ovyo. Ukifuta mtu inaonekana you are incompetent. You cannot transform that person. Kwa sababu kwa nini ufute mtu badala ya kumsaidia change? Wewe ukiwa in charge, kama mtu amekosea, usimpeleke kwangu kwa afande kabla wewe haujamkalisha chini. Muitie mtu mwingine. Furaha yako ni kuona service mtu mwenzako akifutwa. Hata akifanya makosa, kwanza muite kabla huja ripoti kwa mkubwa. Mcorrect, muongeleshe. Unatakaje ndugu? Haleluya. Muongeleshe. Hapana furahia ukiona mtu anafutwa. Hapana furahia mtu akipewa punishment. Anaweza kuwa yeye ndiye atazaa bwana wa mtoto wako. Haleluya. Halafu mnashikanisha na watoto, unaona vile ulimfanyia. You see, kule kwetu kuna watu walikosana sana officers. Na siku moja ikawa sasa watoto wao wamechumbiana. Ilibidi kabla ya mahari itolewe wa reconcile kupitia watoto. Kwa nini inakuwa ngumu? Mtu akikukosea, it is better umwambie nimekusamea, hata kama hajakuja kuuliza forgiveness. Even if he has not said sorry. Resentment does not harm him. Resentment harms you. That's why unapata watu wanakuwa na vidonda za tumbo kwa sababu ya kubeba watu. Samea mtu hata kama alikukosea na aone alikukosea. Nenda mwambie ndugu, mimi ulinikosea na mimi nimekusamea. Do it for yourself, don't do it for them or for him. Watu wengi saa hii wanasema so and so alikufa kabla hatujasameana. Release him from your heart. Yesterday there was somebody God wanted to heal him, but God said hey, hahitaji kuombewa, anahitaji kusameana. Na aliposameana alipokea muujiza wake yesterday night. Some blessings zimeshikwa kwa sababu ya kutosameana. Achilia mtu. Yesu pale msalabani anasema Baba wasamehe wajui watendalo. Lakini hao watu walikuwa ni nini? Walikuwa wanajua ni nini wanatenda. Siku ya leo wewe unasema Baba, deal na wao, they know what they are doing to me. Hawajui mimi ni mtumishi wako. Kwa nini wanaongea uongo? Deal with them. Lakini Yesu anasema they don't know what they are doing, forgive them. Salimia aliye karibu na mwambie I will respect you. Even when these brothers came, Joseph, Yusuf hakukuwa na wivu. Alisema najua mlifanya, hamkuwa mnajua, lakini Mungu alitaka ifanyike ndio ajitukuze. Popote Yusufu alikuwa alienda, alikuwa na Mungu. Hata alipoenda pale, when brothers saw him, they saw him as a dreamer. But God saw him as a potential candidate of being a prime minister. When he was taken to the prison, the other prisoner saw him as a prisoner. But God saw him as a prime minister. When Potiphar's wife saw him, he saw him as a boyfriend. But God saw him as a prime minister. Praise the Lord. So it is not how people see you, it is how God see you. Hallelujah, church. Amen. Praise the Lord. Amen. So don't mind about how people see you, how people say about your life. And diversity helps us to develop and grow as a person. By seeking To develop this character trait, we can face those trials that come out of our way and overcome them just the way Joseph overcame them through the grace that he had. You can't say, bro, shida zangu ni mingi sana kuliko sasa. Mimi napenda usingizi kuliko wale wengine. Kuja osha kanisa, kuja morning glory. Utakosa vitu mzuri sana kwa sababu ya kulala na kwa sababu ya uzembe. Mtu anashindwa kupiga nguo pasi. Ati anapewa punishment kwa sababu inzi zimepitia pale na sinja katwa. Tukiona inzi zinapita pita na hakuna kukatwa, lazima uwe haunjapiga pasi nguo yako. Lazima inzi ikipita inakatwa, inakatwa. Unalainisha, hapana sema hii mnajenga taifa, this is the field station. Hakuna haja. Tengeneza ujui utapendwa kwa sababu ya kunyorosha nguo yako. Hata kama wewe ni ndugu, piga nguo yako pasi, hapana kuwa mvivu. Kama hii inzi ikipita inakatwa. Unaona inakatwa. Yeah. Hallelujah. Inakatwa. Dada, hapana chukua nguo kwa box. Uliweka juice hata hujaangalia na unavaa inakuja ikiwa na tumistari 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 tumistari. Ukiwa mvivu kabla haujapata course na ukienda university, sasa wewe sasa hautafaa, utaenda uchi. Sababu nguo zote zitakuwa zimechafuka. Hallelujah church. Lazima tuelewe ya kwamba Mungu hataki tukue wazembe. Mungu anataka tufanye kazi. Hallelujah church. Don't just accept whatever comes on your way in life. You were born to win. You are a winner. In you there is a winner. In you there is a winner. Hallelujah. You were born for greatness. You are greater. Romans 8 verse 35. You are more than conqueror. Hallelujah. You were created to be a champion in life. You have the spirit of a champion. Wewe ni mmoja wa one of the sperm that overcame all other billion sperms. Wewe ambao unaniangalia ni ile sperms ilikuwa na kimbelembele sana. Ile ilibeat all other sperms. Na kama ulibeat about 2 million sperms, how comes that unashindwa na few challenges in life? You are a conqueror. You conquered so many sperms. Wewe unajua ni sperms ngapi zilikuwa zinataka kuwa wewe? You don't know. Na ulizaliwa na ujui. How many sperms, church? Not so many. You must give quantitative data, not qualitative data, not quantitative data. Hapana sema umechumbiwa na wandugu wangapi? Very many. What is that? Unafanya kozi ngapi? Very many. That is not quantitative. Don't give qualitative, give quantitative. So zilikuwa ngapi? How many? Eh? No! Kama ulipitia form 3 na form 2 lazima ujue. How many were they? Mtu ako na ngungu, ako na bundles na expire na hawezi akagungu. Wewe sema silikuwa many. Silikuwa how many million? Eh? Na unatembeanga kusema naitwa Joseph. Joseph gani najui yeye alikuwa na sperm ngapi? How many are these sisters you must know? Hallelujah. You were born to win. Wewe sio koila. Don't give up until you get it. Ambia your neighbor, never give up until you get it. Hallelujah, church. Your past does not determine who you are. Your past prepares you for who you are to become. Here unjasikia. Your past does not determine who you are. Your past does not determine who you are. Your past prepares you for who you are to become. You are not defined by your past. You are prepared by your past. Genesis 37, verse 1 downward. Joseph became prime minister. But does he look like a person who was sold? No. You can't change your past, but you can shape your future. Stop crying because of what people did to you. Hallelujah. You were created To be a champion in your life. Hallelujah, church. You were created to overcome. Wewe sio mtu wa kushindwa. Wewe ni mtu wa kushinda. Let us stand up.